لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى آتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, anwani ya khutba yetu ya leo ni khutba mwendelezo. Khutba yake ya kwanza nilipata kuitoa katika Masjidul Ihsan kule Vetenari. Khutba ya kwanza nimepata kuitoa kule Vetenari. Allah leo amenijalia mwendelezo wa khutba ile nije kuiendeleza katika msikiti huu Masjidul Anbiya. Na anwani ya khutba yetu ya leo, kichwa chake cha habari kinatuambia sifa 12 za anayefaa kuwasomea watu. Naam, baadama kathura fi biladina hadha man yadda'i ar-ruqyata wal-ilaj. Khutba hii inatokana na wimbi ambalo limekithiri mno katika nchi yetu hii. Pana watu wengi sasa wamejitokeza wakidai ya kuwa wanafanya matibabu ya kisheria, ruqya ya kisheria, visomo vya kisheria, Na dua za kisheria, ambapo wengi wao ni khawana, ni makhain, ni matapeli, kadhabun, ni waongo, wanadai ya kuwa wanawasaidia watu kutatua matatizo yao mbalimbali, ili hali ukiwachukua ukawaweka katika mizani ya Qur'ani na Sunna ni 0 bin 0 bin 0, pangu pakavu, tia mchuzi. Hakuna wanachokijua katika Qur'ani tukufu wala sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini wanadai ya kuwa wana vipaji zuran wa buhtanan wa tadlila, kwa uzushi, kwa uongo na upotoshaji wa hali ya juu. Na kupitia mimbari hii tukufu iliyoanzishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninaomba nikiri na nikwambieni wazi ya kuwa katika nchi hii pana mashekhe, katika nchi hii kuna mashekhe wasomi wengi, Qur'ani wanaweza kuisoma bila ya shida yoyote, sunna wanaijua, na wako mashekhe wanaofanya matibabu ya kisheria, ruqya ya kisheria, wapo katika nchi hii. Hili lazima nilikiri, lakini utawakuta hawajinadi, hawajitangazi, hawana cha promo yoyote. Wao wapo katika haki na mstari wa kweli, tofauti na hawa feki ambao leo wamejitokeza. Na mimi nimeona hatta la yakhtalita alhabilu binnabil, ili mambo yasije kuharibika, ili imani za Waislamu zisiharibiwe, aqida za Waislamu zisiharibiwe, itikadi za Waislamu zisiharibiwe, dini yetu isipotoshwe. Nimeona ili mambo kabla ya kuwa shaghala baghala niweze kuyazungumzia haya mambo. Wapo matabibu sahihi wanaotibu kwa Qur'ani na Sunna, lakini wako wengi sasa wamezuka, ni vizuka na ni watu wa kuzuka ambao wanadai wanasaidia watu na kuwatibia magonjwa mbalimbali, ili hali hawana chochote wala lolote. Wengi wao ni wasanii, wengi wao ni matapeli, wengi wao ni mipango. Njaa zimehama tumboni zikaenda kichwani, na ndio maana wanaona leo wakitazama upande wa wenzetu, utaona leo manabii wamekuwa wengi, mitume feki wamekuwa wengi upande wa wenzetu. Upande wa wenzetu maombi sasa ni dili, mafuta ya upako ni dili. Vijana wachache wadogo katika umri, wadogo wachache katika ilmu, wanaamua na wao kuja na staili ya mzee wa upako na mzee wa Mwamposa, na wengine wanataka kutuletea mambo hayo katika Uislamu. Na hapa lazima nikufahamishe ya kuwa pamoja na kwamba wako watu wenye kujua na wako wa kweli, na Qur'ani wanaijua, Sunna wanaijua, matamshi yao ni mazuri, ilmu wamejaliwa, lakini katika misafara ya mamba siku zote kenge hawakosekani. Leo nataka kuwabainisha hawa matapeli walioamua kutumia mgongo wa dini yetu tukufu ya Uislamu Katika kupotosha umma wa Kiislamu, hasa hasa dada zetu, mabinti zetu na wake zetu wanapotea. Kushoto kuna Mwamposa, kulia kuna masharifu feki aka manyaunyau. Hawana tofauti na manyaunyau. Sikiliza Qur'ani tukufu inavyotuambia katika suratu Al-An'am aya nambari 55. Allah anasema wakadhalika nufassilu al-ayat, na ndiyo hivi tunavyozielezea ishara, hivi ndiyo tunavyodadavua ishara mbalimbali. Walitastabina sabilul mujrimin, na ili njia za waovu ziweze kubainika. Qur'an imekuja kubainisha njia ya haki na njia ya batil. Walitastabina sabilul mujrimin, na ili ipate kubainika njia ya waovu, njia ya wapotoshaji. Na lazima jambo moja niliseme kabla ya kuwasomea hizi sifa 12 za anayefaa kuwasomea watu dua, visomo na ruqya mbalimbali. Mimi binafsi, kama wengi wenu mnavyonifahamu, si mtu wa mivutano, wala sio mtu wa makinzano, wala sio mtu wa mabishano, wala sio mtu wa migogoro. Na ndio maana mashekhe katika nchi hii, 99 ya ikhtilafu za mashekhe katika nchi hii ni ikhtilafu za kifiqhi, na mambo ya kifiqhi hayana njia moja, yana njia zaidi ya moja. Lakini mimi ukitaka kunijua nina mambo makuu mawili. Ukiona nimeamua kusema, ukiona nimeamua kupaza sauti yangu, ujue mambo mawili ndiyo yaliyonipelekea. Jambo la kwanza, dini ikichezewa sitonyamaza. Kuchezea dini sio jambo la ikhtilafu. Allah akitukanwa sitonyamaza, sio jambo la ikhtilaf. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akitukanwa, akidhalilishwa, akibezwa, nitakuwa mstari wa mbele kupambana na wanaofanya hivi. Hili ni jambo la kwanza. Jambo la pili, kabla yangu wawe wamejitokeza watu wenye kukemea majambo yale. Kama kuna mashekhe watanitangulia kukemea wanaotukana dini, wanaomtukana Allah, wanamtukana Bwana Mtume Muhammad, wanaoidhalilisha Qur'an, wanaopotosha Waislam kiimani, kiitikad, wanaochezea imani za Waislam, aqida za Waislam, itikadi za Waislam. Ukiona nimenyamaza, tayari kuna mashekhe Allah kawajalia kunitangulia, ninaona tayari wamekwisha tuwakilisha na ujumbe utakuwa umefika kwa Waislamu. Lakini nikiona bado hakuna aliyejitokeza, mimi nitajitokeza kwenye kupambania haki pasina kuangalia sura ya mtu, wala kuangalia cheo cha mtu, wala kuangalia nafasi ya mtu. Niwaulize vizuka wa zama hizi, niwaulize wanaopotosha Waislamu zama hizi kwa kisingizio cha wao kuwa eti Sheikh Sharif, jina la baba yake mzazi halitumii, anatumia wadhifa wa shekhe na wadhifa wa usharifu. Ijumaa iliyopita niliwaambia Waislamu wa vetenari, sharifu ni mtu aliyetokana na kizazi cha Bwana Mtume Muhammad.
Ni mtu ambaye silsila yake hukutana na ukoo nasaba ya Bwana Mtume Muhammad. Na sio kila anayeota akiamka ajiite sharifu. Hakika wote hao ni masharifu feki. Swali sasa lilokwenda shule, swali la kiaqida, swali la kiilmu. Je, dua, ruqya, visomo ni tawqifiyya au ijtihadiyya? Nina hakika masharifu feki hawajui maneno hayo. Tawqifiyya am ijtihadiyya. Na hakika wacha niwasaidie. Tawqifiyya maana yake dua, visomo, matibabu, ruqya, vitu hivi vinatakiwa viendeshwe kama Allah alivyovileta, kama Allah alivyoelekeza, kama Allah alivyofundisha na mtume wake Muhammad, au ni jitihada za mtu? Kila mtu ajifanyie mwenyewe kwa ujanja wake, akili zake, mawazo yake feki. Jawabu na najibu mwenyewe, dua ni tawqifia, ni mfumo maalum uliotoka kwa Allah, maelekezo maalum yaliyotoka kwa Allah, utaratibu maalum tulioelekezwa na Allah na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Walaysat ijtihadiyya, na wala sio jitihada za mtu. Nini maana yake? Maana yake anayetaka kuwafanyia watu dua afanye kwa misingi ya Qur'ani na Sunna, afanye kwa utaratibu wa Qur'ani na Sunna, afanye kwa mujibu wa mafundisho ya Allah na mtume wake Muhammad. Anayetaka kufanya ruqya afanye ruqya ya kisheria kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Anayetaka kutibia watu matibabu yake lazima yawe sahihi, yatokane na maelekezo ya Qur'ani na Sunna, na sio kila mtu mwenyewe aje na ujanja wake wa kutaka kupiga pesa. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo, hizi dua mnazozidai nyinyi masharifu feki mnawasomea watu, visomo mnavyowafanyia watu, ruqya mnazowafanyia watu, matibabu mnayowafanyia watu, je, Allah hivi ndivyo alivyoelekeza? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hivi ndivyo alivyoelekeza? Jawabu, asilimia kubwa hawafanyi kama Allah alivyoelekeza na mtume wake Muhammad. Hamjawahi kuona klipu moja katika mitandao ya kijamii, sharifu moja feki, la yaarifu ku'u min bu'u, la yaarifu ku'ahu min bu'ihi. Kiarabu fusha, Kiarabu cha lahja, ma yaarif ku'u min bu'u. Unajua manake? Hajui kutofautisha mifupa hii ya mikono na mifupa ya miguu, hajui kutofautisha. Leo watu wanauza mafuta ya upako ndani ya nyumba ya Allah. Leo mtu anakuja msikitini si kuswali, si kulingania watu. Wazee wa watu wa Kiislamu maskini ya Mungu wamedhalilika katika social media. Anakuja mtu feki, uqsimu billah, ninamwapia Allah, Suratul Fatiha hawezi kuisoma kama ilivyoshushwa juu ya kifua cha Bwana Mtume Muhammad. Anawanywesha watu maji ya upako msikitini, biashara ndani ya nyumba ya Allah. Na Bwana Mtume Muhammad amekataza biashara msikitini. Wazee wananyweshwa maji alafu anaulizwa umejisikiaje? Yaani dawa inafanya kazi ndani ya sekunde 0. Sijui ni wazee wa kutengenezwa hawa. Utaona mzee anakuambia anajisikia nafuu. Utaratibu huu ni wakina mzee wa upako na Mwamposa makanisani. Kwa nini una copy na kupesti? Wapi Bwana Mtume aliwahi kufanya matendo kama haya? Baada ya hutuba yangu ya kwanza vetenari, nashukuru sasa Wamekubali ya kuwa hakuna upako katika Uislamu, lakini wamesahau ule msemo unaosema ukiwa muongo uwe na kumbukumbu. Klipu zao tunazo. Nina klipu moja, Sharifu moja feki anamwaga mafuta, riziki ya Allah anamwaga kwenye uwanja, alafu anawaambia kina mama wakanyaga peku peku. Hayo si ndio aliyoyafanya Mwamposa kule Arusha akaua watu? Bwana Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, mwenye kujifananisha na watu fulani automatically kashakuwa miongoni mwao. Utaratibu huu umeupata wapi? Njaa imehama tumboni ikenda kichwani. Alafu sasa anakwambia huu ni zaidi ya upako. Unajua maana yake? Ni upako uliopitiliza, ni plus upako. Leo wanasema hatuna upako, na wanakodi wazee maskini wa Mungu, baadhi ya watu wenye umashuhuri katika dini wanakodiwa, wanasema hamna upako. Kijana anawaumbua klipu zake, anawaambia watu mafuta yake ni zaidi ya upako. Ni upako uliopitiliza, ndio maana zaidi ya upako. Kwa nini msikubali tumekosea? Kila mwanadamu anakosea. Tumekosea jamani, Waislamu tumekosea, tunaomba radhi. Si upako, ulimi umetereza, ugomvi ukaisha. Waislamu, hebu sikiliza sasa mwana wa chuoni wa Kiislamu Al-Allama Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani anasemaje katika kitabu chake cha Fathul Bari bisharhi Sahih al-Bukhari, mjalladi wa 13 ukurasa 155. Sikiliza kitabu hiki hapa, na kwenda kwa ushahidi na kwa usomi. Fathul Bari bisharhi Sahih al-Bukhari, ukurasa wa 155, mjalladi wa 13. Mwanawachuoni huyu mtukufu wa Kiislamu anatuambia ajmaa al-ulamau, wanawachuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana ili ruqya ya mtu iweze kuswihi, ili visomo vya mtu viweze kuswihi, ili maombi ya mtu yaweze kuswihi, ili dua za mtu ziweze kuswihi, annahu la budda lidhalika thalathata shurut, la budda lidhalika thalathatu shurut, lazima kuwepo na masharti matatu. Mtu yeyote anayedai kwamba yeye anafanya visomo, anasema mwanawachuoni huyu, wanawachuoni wote wa Kiislamu wamekubaliana ya kuwa masharti ya visomo na dua, masharti ya tiba, masharti ya ruqya ni matatu. Kitabu hichi Fathul Bari bi sharhi Sahih al-Bukhari, mjalladi wa 13 kurasa 155. Sikiliza sasa, anasema sharti la kwanza ya kuswihi kwa ruqya, kwa dua, kwa visomo, kwa matibabu, sharti la kwanza an takuna bilkitabi wassunnah walad'iyati almashru'a, walad'iyati almashru'a, na dua mbalimbali za kisheria zilizothibiti kupitia katika kinywa kitukufu kitakatifu cha Bwana Mtume Muhammad. Sharti la kwanza, lazima matibabu yako, ruqya zako, dua zako, visomo vyako lazima yatokane na Qur'ani na Sunna na dua za kisheria alizofundisha Bwana Mtume Muhammad. Sharti la pili, an takuna bilughati al-arabiyya, ruqya yako, dua zako, matibabu yako, maombi yako yatokane na lugha ya Kiarabu. Hapo sasa tunapiga kwenye mshono.
Kwa nini? Ikiwa dua zote, taratibu zote za dua, taratibu zote za ruqya, taratibu zote za maombi, taratibu zote za matibabu, msingi wake mkuu ni Qur'ani na Sunna. Qur'ani na Sunna vimekuja kwa lugha gani? Kwa lugha ya Kiarabu. Wanawachuoni katika kuwatendea watu haki wakasema, au bima yu'rafu ma'nahu. Ikiwa mtu anataka kumfanyia mtu dua, dua za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam hajazihifadhi, hajakwenda madrasa, hajaenda chuo, ni pangu pakavutia mchuzi, ndio asimwombee hata Kiswahili. Jawabu wamesema wanawachuoni, basi akiomba kwa lugha yoyote aombe kwa lugha na maneno yenye kufahamika maana yake. Unamshika mtu kichwa unasema siparararararo patarararararo pa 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 pa. Mmesikia nini? Mmeelewa nini? Maana yake hii ni lugha isiyofahamika. Walidhalika mimi nawaambia hawa masharifu feki hawana chochote na hawajasoma chochote, na nashukuru khutba yangu inaanza kutibia kidogo kidogo. Wamekubali hakuna upako, ingawa klipu zao zinazosema hii ni zaidi ya upako tunazo, na wamekubali wapambe wao. Maskini wa Mungu wanachawa kwa sababu wanapata vijisenti kwa wanawake wa Kiislamu. Kwa hiyo chawa na wapambe wanakusanywa, wanawatetea. Kuna chawa mmoja nimemsikia anasema, huyu sawa hajasoma, huyu ana karama. Huyu hajasoma ana karama. Vipi utapata karama ya Allah? Allah humjui, Mtume Muhammad humjui. Kwa sababu kusoma ndo kuna kupelekea umjue Mola wako na umjue mtume wako, ujue Qur'an, ujue dua. Hizo karama zinatokaje kwa mtu mbumbumbu? Kwa hiyo wanakubali pangu pakavu tia mchuzi, rawahu Sheikh Kishk. Wanakubali kwamba ni pangu pakavu. Unawasomea Waislamu maneno yasiyoeleweka, unapindisha maneno ya Allah, Qur'ani unaipindisha, unaikosea, alafu bado wanakuita wewe sharifu. Njaa hizo zimehama kutoka kichwani, zimehama kutoka tumboni, zimeenda kichwani. Sharti la kwanza la kusihi kwa ruqya ya kisheria, matibabu ya kisheria, dua za kisheria, visomo vya kisheria, mosi, yatokane na Qur'ani na Sunna na dua za kisheria za Bwana Mtume Muhammad. Ukimshika mtu kichwa akasema Allahumma ya rabban nas adhhibil ba's washfi anta shafi la shifaa illa shifauka shifaan la yughadiru saqaman wala alama. Hatuna matatizo. Hii dua ameifundisha Bwana Mtume Muhammad. Lakini sayajara Allah yusran ba'da al-yusra, hiyo haipo, hiyo haipo. Sharti la kwanza litokana na Qur'ani na Sunna na dua za kisheria za Bwana Mtume Muhammad. Sharti la pili, visomo na dua na ruqya yawe kwa lugha ya Kiarabu, dua iwe kwa lugha ya Kiarabu, ikiwa huiwezi kwa lugha ambayo maana yake inafahamika. Sharti la tatu, an ya'taqida anna Allah subhanahu wa ta'ala huwa shafi. Huyo msomaji wa dua ajue fika ya kuwa mponyaji ni Allah, wa annaha sababun faqat, na hii dua yake ni sababu tu na wala sio guarantee ya yule mgonjwa kupona. Waislamu, kwa namna ninavyoitazama muda wangu, nilitaka leo iwe ni hotuba yangu ya mwisho. Mambo ya kufanya ni mengi, nijitoe dhima mbele ya Allah, niwaelimishe Waislamu, niwabainishe madhalim, matapeli na waongo kwa kuchezea dini yetu tukufu ya Uislamu.
Na kutaka kuwatoa Waislamu msikitini na kuwapeleka kanisani kwa mifumo ya kina Mwamposa na waupako. Lakini ninavyoona hii khutba nitaendelea nayo Ijumaa ijayo insha Arrahmanu alladhi allama alquran. Kwa haraka haraka Waislamu niwatajie haya masharti 12. Sharti la kwanza kabisa, na haya masharti yapo katika kitabu hiki. Natembea na vitabu babu, natembea na vitabu babu, huwezi kuvifikia, huwezi kuvifungua, huwezi kuvielewa, huwezi kuvisoma. Na kuchallenge As-Sarimul Battar fi tasaddi lis-saharati al-ashrar, kitabu cha mwanawachuoni wa Kimisri Dr. Wahid Abdussalam Bali, ukurasa wa 117. Sikiliza sasa haya masharti. Lakini pia masharti haya yapo katika kitabu hiki cha pili, Wiqayatul Insan min aljinni washaitan, kinga ya mwanadamu kutokana na majini na mashaitani, ukurasa wa 69. Masharti 12 ya anayefaa kuwafanyia watu matibabu na kuwasomea watu visomo mbalimbali. Sharti la kwanza Muislamu lipokee, an yakuna mu'taqidan aqidata as-salafi as-salihi as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Anayefanya visomo, anayefanya dua, anayefanya matibabu lazima awe na itikadi sahihi katika nafsi yake, katika moyo wake, itikadi ya wema waliopita, yaani masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Ikiwa una itikadi za kishirikina ya manyaunyau, visomo vyako na dua zako ni feki. Kwa nini? Moyo wako haujatakasika, moyo wako hauna aqida, moyo wako hauna itikadi sahihi. Sikiza Allah anasemaje katika Suratul Baqara kwenye kutuelezea ya kuwa tukiamini kama walivyoamini masahaba, tukiwa na imani kama ya masahaba, tukiwa na aqida kama ya masahaba, tutakuwa tumeongoka. Allah anasemaje? Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw, ikiwa wataamini kwa mfano ule ule mlioamini nyie, faqad ihtadaw, watakuwa tayari wamekwisha ongoka. Kwa hiyo lazima itikadi yako, aqida yako iwe kama ya masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, kwamba hii inafaa na hii haifai, haya ni makorokoro, haya ni mazagazaga kusaza, na haya ni halali. Lazima una itikadi hiyo. Sharti la pili, an yakuna muhaqqiqan wa mutamassikan, an yakuna muhaqqiqan wa mutamassikan bitawhid. Anayewafanyia watu visomo lazima awe amekamatana na tauhid, lazima awe anampokesha Allah Allah. Wengi ni washirikina, wazee wa hirizi. Ndio utaona leo kina manyaunyau wanaigwa. Kuna dokta anajiita manyaunyau, anajifanya yeye anafukua uchawi, msaka uchawi katika vijiji na majumba ya watu. Vitoto hivi vidogo vilivyobalee juzi vinachukua uchafu, mazagazaga kusaza, wanayatia makaburini usiku wa manane, alafu kesho wanawaita watu wanasema tuna operesheni maalum ya kufukua uchawi. Umejuaje pale pana uchawi? Amjuaye mchawi ni mchawi. Umejuaje? Wewe unajua ghaibu? Ni mara ngapi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshawahi kufanya hivyo? Na Bwana Mtume angefanya hakoseagi. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, anaongozwa na wahi. Wewe unaongozwa na nani?
Na mimi nakwambieni Waislamu, batil hata siku moja haiwezi kudumu. Wapeni miaka miwili mitatu, mtaona kwich na hii watakwisha. Watagaukana wenyewe kwa wenyewe kwa maslahi. Watatokea baadhi watawaumbua baada ya kukatana mapande. Hayo mtayaona, na namwomba Allah rafi'u samai bila amad atuthibitishie hayo tukiwa hai, atuthibitishie hayo tukiwa hai. Sharti la pili la msomaji wa dua na visomo, awe ameshikamana na tauhid na anahakikisha tauhid. Kwa nini? Kwa sababu kama si mtu wa tauhid utakuwa ni mtu wa shirki. Nasikiliza Allah anasemaje katika suratu Az-Zumar, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluk. Muhammad, tumekuletea wahi na tukaipeleka kwa wale waliokuwa kabla yako, ya kwamba wewe Muhammad, ikitokea siku kabugi ukafanya shirki ukafanya ushirikina, basi matendo yako yote mazuri yataharibika na kubatilika. Huyu ni Mtume Muhammad. Allah anampa angalizo wakati Muhammad hajawahi kufanya shirki na haijatokea na haiwezi kutokea. Kwa jambo la pili, ashikamane na tauhid. Jambo la tatu, an yakuna mu'taqidan anna likalami llahi ta'thiran ala aljinni washayatin, awe ana itikadi kwa asilimia zote ya kuwa Qur'an, maneno ya Allah, yakisomwa juu ya mtu mwenye matatizo, maneno hayo ya Allah yana athari kubwa, yanaathiri majini na mashaitani. Awe ana itikadi ya kuwa Qur'ani, maneno ya Allah, yana athari kubwa juu ya majini na mashaitani. Sharti la nne, an yakuna aliman bi ahwali aljinn, awe ana elimu ya kujua ahwali mbalimbali za majini. Hivi vitoto wanajua hivi? Wamebobea kiasi hicho? Vitabu vingapi wamesoma vya wanawachuoni vya ruqya ya kisheria vinavyodadavua na kuchambua namna ya majini walivyo, hali zao, mambo yao, vituko vyao, njia zao na mbinu zao. Ndio kuna mmoja namkumbuka, baada ya kujifunza ruqya mbili tatu, tena ni mtu amesoma dini kiasi chake, ana thanawi. Thanawi ni sawa sawa na form 6. Akaanzisha na yeye kilinge cha kusomea watu ruqya ya kisheria. Na mimi namjua, na ni kweli kabisa ruqya ya kisheria hana shirki. Wala mimi sipingi matibabu yalikuwepo zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi napinga hizi njia mpya hizi mbinu feki, huku kuiga wasiokuwa Waislamu, huku kutapeli Waislamu, huu uongo, huu uzushi ndio mimi napambana nayo. Huyu bwana akamsomea, kasoma soma, siku hiyo amekutana na jini moja ni ifrit. Si akamungia shehe hoi chini, anapandisha majini, akabebwa mazima mazima, mzobe mzobe mpaka nyumbani kwa Sheikh Abdul Qadir. Sheikh kamsomea jini kampanda. Bana vipi? Sema wanajifanya kimbele mbele sana wewe. Ananizuia nisifanye mambo yangu, kamuingia. Ukimtazama maskini, kumbe masharti na vigezo na taratibu zile hakuzijua vizuri, kahifadhi aya mbili tatu, anajiona tayari dokta. Waislamu, awe mwenye kujua hali mbalimbali za majini, usiingie kichwa kichwa. Kwa mfano, ili jini aweze kumwingia mwanadamu lazima apate mianya kama minne, lazima apate fursa kama nne. Hawezi kumwingia mwanadamu ila katika hali nne. Hali zipi?
Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.